Hati unisindikize. Na mimi sitaki kusindikizwa. Sema kwa sauti. Nasema nashukuru Bwana, sitaki unisindikize. Akaambia umesikia wazi Mungu.
Ah, ndege ni kwema. Ndege nilikuwa natakiwa tuandalie maziwa fulani, maziwa feki yale. Yale maziwa feki. Kwa natakiwa tuandalie maziwa feki
Betila silinua betila ni. Just
ili tupate moja moto moja baridi. Si unajua tena?
la kula kamera.
Si nitakiwa tupate maziwa. Maana tumetoka safari ya mbali.
Wakati alafu nipate mtu betila ngapi?
Si unajua tena?
Huyu dogo
Baba, nitakiwa upate maziwa. Nitakiwa maziwa.
sasa ni katika harakati za kumkimbiza na kumkamata,
Hapa ndio penyewe dogo.
kwa sababu ni mdogo. Sasa
Yaani sikiliza, hapa ndio penyewe. Yaani inatakiwa tupate maziwa. Yaani hakuna cha mjadala wala nini. Maziwa. Mimi nipate kila kitu cha baridi, kitu cha baridi. Mimi napenda vitu vya baridi. Yaani vitu vya baridi ndio muhimu. Unakaa tu kwa utakufa na masumu. Tanzania hii baba, utakufa na masumu. Utajijua. Hapa takiwa upate moja moto, moja baridi, ujisikie amani. Unalipiwa wewe. Eh? Mambo hayo. Mambo ya shombe shombe. Alafu ujue sina hata mimi. Sina hata mimi. Utajijua. Wewe pata maziwa. Si unajua mwaka huu.
Wewe mwacha kukuelekeza
Hapa safi. Hii ngoma ina sukari nzito, yaani ameipamba. Kaipamba. Mambo yana baridi. Wazungu ndo wanasema ni miliki, sijui miliki.
Huyu mwana na huyu tena mshangaa huyu binti. Hapa vipi kofia? Mbona hii shuti? Kofia hii
Good morning. How are you? Hey, nyie wapi nyie? Mbona mziki Kiingereza?
Wewe kwani unataka nini? Wewe umenikuta napata zangu moja moto moja baridi.
Naam, ni kusema hizo mashine ni za GT.
Agiza na wewe, agiza baba, agiza baba.
Hey.
Agiza na wewe upate kunywa maziwa. Sio nishangaa tu, unanipiga picha. Vipi?
Nataka leo nipumzike na kesho nipumzike,
Haya, pambana hali yako.
Ah, corona baba, corona sasa hivi.
na baada ya hapo nirudi tena katika shughuli zangu, nihakikishe kwamba
Kwanza usogee mbali huko, usikae na mimi. Sasa hivi kuna corona huko.
Unaogopa corona eh?
najikita ili kukidhi makundi yote.
Akae huko mbali na mimi.
Unaogopa corona nakwambia utakufa baba, utakufa umwaka.
Ah, wewe. Wewe sasa una corona wewe.
Sikiliza wewe. Yaani baba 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 baba.
Unanijua? Unanijua?
Kani nini baba, tunaombeana msamaha. Mimi siona nimepata kikombe kikubwa.
Tulia.
Alafu mimi changu nilikuwa nishakunywa.
Hali ya Magufuli sasa hivi ni mbaya sana, kwa hiyo tulie.
Hali?
Ya Magufuli ni mbaya sana.
Kwani anaumwa? Kwani anaumwa?
Magufuli haumwi, ila hali yake ni mbaya sana.
Hali yake mbaya nini? Anaumwa? Tulia baba.
Hali ya sasa hivi ni Magufuli ni mbaya sana.
Tulia baba, tulia.
Kwa hiyo tulie bwana.
Unaona mzigo?
Niache, tumekutana hapa hapa.
Unauona mzigo? Huo mzigo unauona? Baba, mimi nilikuwa na shida tu na shilingi 5,000 tu babangu, nisaidie.
Kutoka wapi?
Kwako nilikuwa nataka nipeleke huu mzigo Dar es Salaam.
Yaani mimi mwenyewe hapa na shilingi jero tu. Hali ya Magufuli ni mbaya mno.
Nilijua tutamzingishia Magufuli. Amebana, amebana, amebana wapi?
Japokuwa Madila hajabana, ila amebana kweli kweli.
Sasa unakunywa maziwa na nitishia.
Nimesema hivi utulie, tusifuatiliane, tumekutana hapa hapa, tutambiwa tena hapa.
Wewe si umekuja kunywa maziwa, kunywa uondoke. Unavaa suti za ujanja ujanja tu hizo.
Wewe unatembeaje na 500 mfukoni? Unakuwa kama sio bosi wewe.
Sipendagi ubishi wa Kiafrika.
Kwani kuna ubishi hapa?
Maana Afrika paka waonyeshwe.
Mimi nimekuomba shilingi 5,000 baba, nimekuomba shilingi 5,000 baba. Japo kwa hatujuani, mimi mwanadamu baba. Unaweza kupata ajali huko.
Mbona unachongoa mdomo, unachongoa mdomo sasa sikupi hata mia hata hii.
Ukanikuta nachongoa mdomo. Nachongoa mdomo.
Hapa ni sauti yako safi, sauti ya Dula Makabila.
Basi baba, basi baba. Baba.
Wananiita Dula Cuba, ukipenda pia unaweza kuniita Master Kikikiki.
Basi baba.
Halo. Unakunywa maziwa toa na wewe.
We kama hujalipiwa kivyako baba, nikwambie.
Baba mmelipiwa.
Kama hujalipiwa kivyako.
Alafu wifi yako anaumwa sana.
Wifi yako huyo
Wifi yako anaumwa.
anaumwa. Mimi kwa shida tu nipeleke mzigo tu Dar es Salaam nirudi.
Wewe yako kule ngao.
Baba, huo mdomo
Nipe shilingi 5,000. Mdomo umekufanya nini mdomo?
Unatakiwa tulipia.
Yaani unatakiwa unipe tu shilingi 5,000 tu kama mtu wa Mungu.
utanipa nini?
Naam,
Tutalipana mbele kwa mbele.
Saa ngapi?
Nakupa mwanangu.
Susani kumbe siku hiyo alikuwa hapo na kuna kitu alikuwa anakuja pamoja.
Saa
Sasa wanajaribu kubadili
Why?
수사님한테 맡기면
hapo nyewe Afrika tatizo lenu ni wapumbavu.
Waafrika hao.
Ni wapumbavu.
그렇지.
Hao.
Basi na kwa taarifa tu, Susani anayezungumza ndio huyu jamaa. Basi kamwita binti kwamba waje wazungumze, lakini kuna sura ambazo hatuzielewi elewi.
Mwachie kidogo, mwachie. Basi. Waafrika. Sasa daki atayelipa ni huyo hapa.
Hivi nyie mna akili nyie?
Mwenye akili nani?
Dada yake mwenyewe anajua kama ni nyie mnaitumia.
Mwenye akili nani? Mwenye akili nani? Nani?
Kwa hiyo tusipunguziane eti.
Nani? Nani?
Mimi sitoi hata mia hata hii hata moja, subiri mtakamatwa.
We malizia maziwa hapo. Sikiliza we, malizia maziwa basi.
Wewe utaona defender inatua kwenu, wewe usilete upumbavu hapa.
Na utalipa. Utalipa baba.
Wewe leta upumbavu tu hapa.
Babu utalipa hapo.